Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch ama kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usio unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu za Tanzania na unafahamu kwamba ligi kuu ya Tanzania bara imeweza kurejea baada ya siku ya jana uliweza kushuhudia mchezo mtanange wa nguvu kweli kweli, dabi ya Dar es Salaam ikiweza kuwakutanisha Young African dhidi ya Azam FC. Sare ilikuwa ni mbao 2-2, Yanga wakaweza kupata sare dhidi ya Azam FC. Ukiweza kushuhudia mtanange ulikuwa ni mkali kweli kweli kama nilivyokuambia. Sasa leo hii pia kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, wanyama hawa wenyewe walikuwa mbugani dhidi ya manispaa ya Kinondoni. Hapa nazungumzia KMC, mchezo ambao umeweza kupigwa majira ya saa 1 kamili na kuweza kumalizika dakika 90 chini ya mwamuzi Ramazani Kayoko, ukiweza kushuhudia Simba Sport Club wao wakiweza kutoka sare ya bao 2-2, mabao ukiweza kushuhudia watu hawaamini inakuwaje wekundu wa Msimbazi kuweza kupata sare na watu hawa, huku msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara ukiweza kusomeka kwamba sasa hivi unasomeka hivi kwamba nafasi kuanzia ya 4 yupo Singida Big Star akiwa na alama 6, nafasi ya tatu yupo Young African akiwa na alama 7 akiwa na sare moja, ameweza kushinda michezo miwili. Nafasi ya tatu yupo Mtibwa Sugar, yeye akiweza kushinda michezo miwili, amedraw mchezo mmoja na alama 7. Nafasi ya kwanza yupo Simba Sport Club, yeye ana alama zake 7, pia na michezo mitatu, ameweza kushinda mchezo mmoja miwili na sasa hivi amedraw mchezo mmoja. Anachoongoza Simba Sport Club kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara ni idadi ya magoli ambayo ameweza kuyafunga. Unaona ndio sasa hivi kinachomfanya aweze kuongoza ligi ya Tanzania bara. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema afisa habari wa klabu ya Young African Bwana Haji Sunday Manara. Unafahamu kwamba bado Yanga wanamtambua hivyo, ingawa ameshaweza kufungiwa, lakini bado yupo pale akiweza kusubiri hukumu yake iweze kumalizika aweze kurudi kwenye kibarua chake. Na nukuu kile ambacho alichokisema, nasema kwamba timu ya wekundu wa Msimbazi leo hii imecheza na imecheza dhidi ya Kinondoni. Mpira umebadilika, soka la Tanzania limekuwa. Watu walitucheka jana tulipoweza kupata sare na Azam FC, wakasema kwamba ubora wetu umepungua, lakini umeweza kushuhudia mechi ya Simba leo wanakwenda kudraw dhidi ya KMC. Hii ni namna ambayo inadhihirisha kwamba ligi kuu ya Tanzania bara imekuwa ni ya moto. Hauwezi kutegemea ni nani ambaye anaweza akakusimamisha pale ambapo unakuwa ukihitaji matokeo. Kikosi cha Simba ukweli kina mapungufu makubwa mno, hususan kwenye safu ile ya ushambuliaji. Imekuwa ikipata nafasi nyingi, lakini matumizi yake imekuwa ni mabovu. Ukweli tuongee ukweli jamani, hii timu kwa sasa ni mbovu, hata ukiwaambia wakinuna wakikataa. Leo tumeweza kuona mashabiki wakiweza kuwatukana viongozi wa jukwaa kuu, Akiweza kuwafokea kwa kile ambacho timu yao inaendelea kwa sasa hawaelewi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusonga mbele, tukutane kimataifa kule, tunahitaji kuweza kuhakikisha tunakwenda kuiwakilisha nchi pasipo na makando kando. Sisi ndio wananchi, tunakwenda kutafuta rekodi nyingine kubwa zaidi kimataifa. Unaona alichokisema Mwanahaji Manara bwana ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi, kile kinachoendelea sasa hivi kwenye timu yao. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande ule ule wa comment.